Karibu katika habari za biashara ndani ya Uchumi Zone, ambapo imeelezwa kuwa Tanzania imefanya mazungumzo na nchi ya Urusi ili kupata tani 200,000 za mbolea moja kwa moja kutoka nchini humo kama wazalishaji bila kupitia kwa watu wa kati ili kupunguza gharama zinazosababisha ongezeko la bei sokoni. Taarifa ya Sharifa Mdeme kutoka Dodoma hapa inasomwa kwako na Sofia Kesi.
Akitoa taarifa ya mazungumzo hayo, Waziri wa Kilimo Hussein Bashe amesema mazungumzo hayo yamefikia mahali pazuri ambapo serikali ya Tanzania imewaelekeza namna ya wao kuweza kuingiza mbolea hiyo nchini bila ya kupitia watu wa kati. Bashe amesema majadiliano kati yake na ujumbe wa nchi ya Urusi ni kwa ajili ya kujenga mahusiano ya muda mrefu katika suala la mbolea ili kuweza kuwa na mbolea ya kutosha nchini itakayoingizwa kwa gharama nafuu.
Na hapa nimeongea nao kuhusu kuangalia uwezekano wa wao kutuuzia mbolea straight kama producers waweze kuiuza Tanzania, na walichoomba ni kutaka kujua wataiuzaje na kupitia nani. Kwa hiyo tumewaelewesha nini cha kufanya na ili kuondoa zile middle watu wa kati, kwa sababu nature ya biashara ya fertilizer unakuta kwamba mtu ni mzalishaji anamuuzia dealer, dealer ndo analeta. Kwa hiyo namna hiyo iliweze kutupunguzia gharama.
Pia Bashe ameelezea miongoni mwa manufaa yatakayopatikana na mahusiano hayo.
Nimewaambia kwamba sitaki kujenga mahusiano yanayoigeuza Tanzania kuwa soko lao. Nataka kujenga mahusiano ambayo yatakuwa ni win-win both side, kwamba wao wataleta na sisi tutapeleka. Kwa hiyo nimewaomba watufungulie soko la tumbaku moja kwa moja. Nimewaomba watufungulie soko la kahawa moja kwa moja. Nimewaomba avocado. Ni jambo ambalo tumejadiliana katika hayo maeneo.
Na ili kuwasaidia wafanyabiashara kuweza kupata utu wa kisheria katika biashara zao, Wakala wa Usajili wa Biashara na Leseni BRELA imeamua kwenda katika eneo la Mlimani City kutoa huduma zote zinazotolewa na ofisi hiyo, ikiwemo kutoa leseni za biashara na leseni za usajili wa viwanda, biashara na ushauri. Robert Mashika ni afisa leseni Wakala wa Usajili Biashara na Leseni BRELA, ambaye amesema wameamua uamuzi huo baada ya kuona wananchi wengi wameshindwa kuelewa mfumo wa mtandao.
Tutakuwa tunafanya usajili wa makampuni, usajili wa majina ya biashara, utoaji wa leseni za biashara, utoaji wa leseni za viwanda na utoaji wa cheti cha usajili wa kiwanda. Lakini pia tunatoa huduma ya ushauri kwa wale ambao walishafanya maombi kupitia mitandao yetu alafu wakakwama. Ni kwamba wananchi wengi wameshindwa kuuelewa mfumo. Kwa hiyo changamoto nyingi zinatokana na kushindwa kuelewa mfumo. Kwa hiyo wakija kwenye banda letu hapa tunawaelekeza walipokwama, lakini pia tunawaelekeza kuwaelekeza wengine jinsi ya kutatua changamoto kama hizo kama zikitokea mara nyingine.
Nilikuwa najaribu kufanya mtandaoni, lakini kuna sehemu nilikuwa nakwama, lakini bahati nzuri BRELA walivyoamua kuleta huduma zao jirani na wananchi, at least zimesaidia kwa sababu nimekuja hapa on time, nimesaidiwa for sure, umetoa ushirikiano mkubwa sana. Ndani ya muda mfupi nikafanikiwa kupata leseni yangu.
Zoezi hilo la kusogeza huduma jirani na wananchi limeanza tarehe 26 na litamalizika Jumapili ya tarehe 30.
Asante sana Sofia. Mwisho wa Uchumi Zone. Punde atakuja hapa Priva Butte kukupeleka viwanjani. Upande wangu sina la ziada, nikutakie usiku mwema. Leo ni Mama Day.